Endelea kufuatilia kazi za hawa ndugu.
Star Extension Media Pro.
Media Media Pro.
Media.
Star Extension Media Pro.
Watu sisi tunabarikiwa Star Extension, tunang'ara.
Star Extension.
Kwa hiyo Media Pro.
Ndugu jamaa na marafiki, nawapatia salamu mahali pote mlipo. Kwa jina mimi wananiita ni Felix John. Mimi ni mwanamuziki wa gospel, nacheza gita, naishi hapa Finland, Helsinki. Kwa leo nina furaha kubwa kwa sababu nimepokea mgeni mkubwa mheshimiwa kutoka huko Norway, Oslo. Labda yeye mwenyewe atajitambulisha. Karibu sana kaka yangu.
Nashukuru sana Bwana Felix. Nashukuru kwanza kwa kunipokea. Tumefika salama, tuko wazima na gundi la Star Extension liko hapo kwenye hotel. So kwa majina langu mimi naitwa Kristen Bjogen. Huyu Kristen Bjogen mimi ndio coordinator and manager wa Star Extension Media Pro, na tuko hapa kwa ajili ya kazi. Tuko na shooting fulani hivi tumekuja kumalizia.
Sasa ndugu kiongozi wa Star Extension Media Pro, kwa nini mumeona mpaka muje kukaa hotelini ambapo gharama ni kubwa? Msifikirie kwa ndugu tu, mlijipanga kivipi kulingana na hali ya kipesa?
Kwa sababu tumekuja hotelini kwa sababu tuna kazi ambako tuko tunafanya kama shooting, kuna watu ambako tuko nao, ni lazima tunakaa sehemu ambako tutakuwa na utulivu, kwa sababu tukienda kwenye mafamilia yetu hatuwezi kufanya kazi, tutakuwa busy, tutapenda tuongee kwa sababu siku nyingi hatujaonana nao, vitu kama hivyo. Ni lazima sasa tuliona vizuri zaidi baada ya kumaliza kazi ndio tutarudia sasa kwenye mafamilia yetu, kwa sababu hiyo itakuwa vizuri zaidi, tutaongea tukishamaliza kazi. Sasa tukianza kwenda kwenye mafamilia yetu kwanza hatujafanya kazi, tutashinda kufanya kazi, itakuwa vigumu.
Asante sana. Hivyo hiyo shooting ambazo mnaandaa mnafikiria hapa hotelini mtafanya siku ngapi? Naona hivi hii hoteli iko expensive. Una hakika mtafanya wiki mzima hapa, mna pesa kulipa hiyo hoteli?
Ya, kwa sababu tumeshajiandaa, pesa zipo, tumejiandaa vizuri na tuna siku tatu tu, kwa sababu hii siku tatu, ndani ya siku tatu ni lazima tumalize shooting, kwa sababu tuna shoot part 3. Hiyo part 3 ndio kitu ambako tunakitengeneza kwa sasa hivi. Kuna vitu fulani fulani vile ambako tunahitaji iwe kwenye hiyo movie. Sasa ni lazima tutafute, kuna malocation ambako tulikuwa tunaitafuta. Sasa tumekuja tukapata Finland, na hapo tumefurahiwa na sehemu kama Finland kubadilisha kitu fulani ambako kitakuwa kwa watazamaji ambao watatufuata waone kitu ambako kiko kipya.
Sasa kaka yangu utaniambia nini? Naona mmekuwa na ma connections za mingi mingi, mmekuwa na Wakristina Shusho, mmekuwa na Wapendo Kilairo, mmekuwa na waimbaji wengi wengi huko Oslo, wapi sasa hizo connection zilitoka wapi sana? Bado nyinyi wageni sana.
Hiyo sasa inakuwa ni kazi ya Star Extension kama media.
Asante sana kaka yangu. Ndugu msikilizaji, unasikia penye kiongozi wa Star Extension Media Pro anatoka kuongea. Kwa hiyo mkikuwa na hamu ya kuwatafuta muangalie hapo chini, namba zao ziko hapo chini na pia email address yao iko pale chini. Naamini kwamba mkiwatafuta mtawapata na kazi zenu zitatumikwa kama ilivyo kawaida. Kwa hiyo kaka, asante sana kwa hilo, lakini najua pia tutakuwa na maongezi zaidi kwa sababu tena tupatie mwangaza vizuri. Ulisema kama huyo dada Elizabeth mwenyewe hapo Uingereza ni mwimbaji mkubwa na nyinyi mko pale kwa ajili ya kusapoti hizo kazi zake. Sasa mbona concert yenyewe hatusikie kabisa kama mnaongelea sana sana siku hizi? Mna uhakika concert itakuwa ama mmeshindwa?
Concert ipo, na concert watu wengi tuna share na sehemu nyingi kama Facebook, YouTube, watu wengi tu, watu watakuwepo huko kwenye concert. So hatuna na mashaka, ni watu wale ambao walipokea ile ujumbe wafike kwa wingi.
Kwa sababu kulikuwa watu walikuwa wanajiuliza uliza, sasa mtu akifika airport wa kutoka kama nje atajua kwenda ku concert je? Mna watu ambao mmeandaa kupokea watu kwenye ma railway station, ma station za basi, watu watafika je wenyewe wajue Manchester vizuri.
Ya, kuna wale watu ambao watakuja kusaidia hiyo concert wa kutokea London, Norway, Finland na sehemu nyingine, au ni lazima watachukuliwa. Hiyo ni management ya Star Extension itachukua hiyo majukumu na wengine ambako watasaidiwa. Hiyo ipo.
Ndugu jamaa na marafiki ambao wanatufuata, mnasikia kiongozi wa Star Extension yeye mwenyewe Media Pro venye anaongea pale, ni kusema anawapatia kasa moyo kusema msikuwe na wasiwasi. Ukifika ku railway station utapata ndo kupokea, ukifika ku bus station utapata ndo kupokea. Kwa hiyo usikuwe na mashaka sana, uwe fika kwenye concert tu, jua kila kitu kitakuwa vizuri. Sasa kaka, umesema kama hiyo Star Extension hamujafanya muda mrefu tangia muianze, na tunaona munaenda haraka haraka, mmekuwa Congo, Tanzania, Kenya. Una uhakika nyinyi wenyewe mmefanya hiyo kitu ama ni BBC wanawatuma tu? Nyinyi ni kama wanafunzi wa BBC ndio wanawasupport kwa hiyo mambo?
Tatizo la kwanza, wakati unapofanya kazi ni lazima kwanza ujiamini kwa kile kitu ambako unakifanya. Ukijiamini nafikiri utafanyikiwa tu ni kitu gani unatakikana ufanye na ni sehemu gani unatakikana uwe. Hiyo ndio kitu kia muhimu zaidi. Na kufanya kwetu hiyo kazi, sio mimi nitasema ni mimi au sio chief executive, kwa sababu ni kila kitu kinaendekana. Mungu akitoa baraka, kama amebariki, hakuna mwanadamu yoyote anaweza kuzuia. So kwa hiyo ni kwa nguvu ya Mwenyezi Mungu, kwa sababu Mungu ndiye anatupatia ile akili na hekima tufanyeje hiyo kazi. Sio mimi naweza kusema mimi ndio nimefanya hivyo, sio mimi, ni Mungu. Kwa sababu kwa nguvu ya Mungu vyote vinaenda jinsi vinapashwa kuwa, na support ya watu.
Asante sana. Lakini labda nitakuulizia kuhusu huyu kijana wenu ambayo anafanya ma editing, huyo Atanazo, kwa sababu tunaona filamu zenu ni nzuri, zina image mzuri. Huyu kijana hiyo kazi ameisomea ama ameburubuka tu na yeye aanze kufanya hiyo kazi?
Chief executive ambako ni anasimamia sehemu ya ufundi, yeye amesomea hiyo shule. Alikuwa shule, alimaliza hiyo shule. So kwa hiyo ni vitu ambako yeye amesomea, yani professional yake. Anajitahidi kufanya kazi nzuri. Kwa sababu Star Extension kwa sasa hivi ni yeye ndio anasimamia sehemu ya ufundi. Ni mtu anajitahidi kufanya kile ambako wandugu watazamaji wanakipenda na kukitazama. Yeah.
Kwa sababu watu wengine wanajiuliza labda wao vijana hapa Ulaya kwa sababu wanakuwa na uzoefu mwingi wa hizi kompyuta, kwa hiyo wanafanya kazi kivyao vyao tu ambazo labda wakusomea. Kwa hiyo unatuhakikishia kama kijana Atanas hiyo kazi ya media ameisomea vizuri na ana vyeti vya masomo?
Ya, kila kitu ana vyeti vya shule, so alienda shule. Kwa sababu hii kazi ya media huwezi kwenda kufanya tu hivi kurupuka rupuka tu hauna na elimu. Ni lazima upite shule, upate ufundi, ndio maisha iendelee. Kama haupiti shule, vitu haviwezi kwenda jinsi inatakikana iwe. Haiwezi kuwa professional. Kama unataka kufanya kitu kizuri ni lazima uende shule, upate kwa elimu, ndio inamfikisha mtu kufikia sehemu ile ambako anatakikana awe. Kwa hiyo inampatia pongezi kijana wangu, hongera sana kwa hii kazi ambayo anaifanya, kwa sababu yeye ndio anashikilia ufundi kwenye Star Extension. Ndio.
Asante sana kwa maongezi yako na majibu yako mazuri pia tunashukuru kwa ile. Kwa hiyo naambia ndugu mtazamaji, Star Extension iko pale kwa ajili yako. Ukikuwa na hamu ya kusema wakushutie movie, ukikuwa na hamu ya kusema wakufanyie recording, kila kitu watu wa Star Extension Media Pro iko tayari kwa ajili yako. Kwa hiyo leo naona kaka yangu, asante sana na pole sana safari, umetembea safari ndefu kutoka huko Oslo kufika hapa Finland, na bado michoko ya ndege pia inakusumbua. Inaomba tukuachie nafasi hapa hotelini, labda upumzike ili ufanye kazi zingine.
Nashukuru sana kwa sababu pia nimechoka, hata masikio imeuma. Kuna vitu ambako tuko tunaviandaa, tunaandaa filamu ya Star Extension hii tumeshaitoa hapa muda si mrefu, lakini zaidi ya masiku matatu au masiku mawili, vitu kama hivyo, inaweza kuwa ikawa hewani. Kwa hiyo ndugu mtazamaji mwenye kutusikiliza kwa siku ya leo, bakia huku huku kwenye Star Extension, kuna vitu ambako vinakuja ambako vitavutia na vitakuwa vizuri sana. Kwa hiyo tuko hapa, tuko kwenye location hapa, kuna movie ambako tuko tunaitengeneza. Ni movie nzuri, utafurahiwa. Tunahitaji maonyo yako, kama ni nzuri tutumie message hapo chini, tutakujibu. Usiende mbali, tuko pamoja na wewe.
Nashukuru sana Bwana Felix kwa kukutana leo na kwa kuja kunipokea airport. Tunawashukuru sana.
Asante sana kaka yangu, karibu sana kwetu Finland pia. Nampatia mke wangu mpenzi Jane Felix salamu mingi sehemu ulipo na watoto wote. Pia nasalimia rafiki yangu Salome hapo USA na mke wangu Salima Mama Brenda. Pia natoa salamu zangu kwa rafiki yangu mpendwa sana Elizabeth Mwenye kutoka hapo Uingereza, bila kusahau Vatika Kaembe na familia yake mzima. Batajileta na kupenda sana kwa rafiki yangu sana. Shangazi yangu Silei hapo Manchester, salamu sana kwako. Naamini ya kwamba tutakutana na mtoto wangu Brenda ambaye nilicheza naye filamu ya Condom, na kupatia salamu sana mahali ulipo. Kwa hiyo kaka, asante sana kwa leo, naamini ya kwamba tutakutana siku nyingine.
Nashukuru sana Bwana Felix kwa tutakutana tena siku nyingine kwa majaliwa ya Mwenyezi Mola. Asante sana, nawapenda sana.
Okay. Bye.
Muendelee kung'ara na music.
Amina, amina sister.
Mna grow bigger, bigger, bigger in Jesus' name.
Amina in Jesus name.
Amen. Amen.
Thank you very much. Ciao.